Vizuri. Karibu sana. Tueleze vizuri ilikuwaje? Kwanza ukaibu, ulikuwa na shida kweli au ilikuwa shetani ndo alikupitia au ilikuwaje?
Shetani tu alinipitia,
Ilikuwa mara ya kwanza.
ndio ni mara ya kwanza.
Ulikuwa na shida na shilingi ngapi? Huwezi kuongea.
Ulikuwa na shida shilingi ngapi hiyo siku?
Hiyo siku nilikuwa na shida ya shilingi 7,000.
Na ulifanya baada ya kuiba uliuza baada ya muda gani?
Muda huo nilipotoka tu hapa nikapofika pale stendi ya Usangu, ndo mtu akawa ameichukua.
Kwa 7,000 hiyo hiyo?
Hapana, shilingi 5,000.
Shilingi 5,000. Sasa baada ya kuwa umeiba, sasa unakumbuka ilikuwa tarehe ngapi au umeshasahau tayari?
Nishasahau.
Okay. Sawa, baada ya kuwa umechukua sasa, kitu gani kaanza kukusibu? Jikaze baba, jikaze. Jikaze tu. Yaani kilichokutokea watu wajue jamani. Yesu ndio mnamwangalia sana, labda mnaweza mkainama. Yesu ndio jikaze. Yaani nini kilitokea sasa mpaka unajua mtu paa kurudi kuna kitu kilichokusibu. Kilikusibu kitu gani mpaka ukaamua kurudi?
Nashindwa kueleza kwa sababu ni mengi yanayonikuta, afu sijielewi mimi ni nani katika dunia hii, lakini
Au unajielewa ndio maana uko hapa, tuambie tu kilichotokea nini? Yaani uliumwa ulifanyaje?
Yani sio moja, ni mengi yanayonitokea. Sometimes mtu yani nikiota kitu kinatokea
Kibaya kizuri.
kibaya.
Kwa mfano uliota nini katokea?
Hujaelewa swali la huyo.
Niliota ndio.
Siku ambayo umeiba koki nini kilikutokea? Hajasema nini?
Niliota nimekabwa.
Nani alikuwa anakukaba?
Sijajua, sijamjua.
Wasiojulikana. Wasio?
Kana. Okay, baada ya hapo ndo kaanza kuota mandoto ya ajabu ajabu.
Kwanza siku amekabwa akaja nimuombee, sio?
Ndio.
Yaani ameiba koki yangu na wewe nimuombee mimi mwenyewe. Unajua na utani na mimi kijana. Sasa mimi kitu cha kumuona tu nikasikia usifanye nini? Macho ya rohoni ni kitu kizuri sana. Ndio maana mimi huwezi kunilazimisha nifanye jambo. Mimi nafanya kama Mungu anavyo. Yaani kimwangalia mtu asifanye hivi nafanya hivi. Kwa siku ile ndio nikwambia mimi mwenyewe tena. Michael, acha sababu bwana.
Ha?
Acha sababu tena. Yaani ile koki yangu afu nikwambie mwenyewe. Jamani tumemsamehe sio? Tumemsamehe tusimsamehe? Kanisa imekusamehe. Nishukuru kanisa.
Asante.
Asante ya nini?
Asante kwa uwizi.
Sema kanisa asante, mmenisamehe koki ambayo niliiba.
Au inamaanisha hata mic.
Asante kwa msamaha, kwa kosa la kuiba koki. Asante kwa kunisamehe kanisa. Lakini nawaombeni mnipe muda, nitairudisha mimi mwenyewe.
Tumekusamehe.
Aya, asante kanisa kwa uwizi wa koki. Haitojirudia.
Kwa hiyo Michael, baada ya kuiba sasa unaonaje? Au hutaki kuokoka?
Mimi nimeokoka, lakini sema tu ni wale watu wa kuingia kanisani na kutoka.
Ameokoka ndio tuingia kanisani na mimi nimekusamehe, kanisa imekusamehe. Kuanzia tarehe ya leo hakuna kibaya kitachokutokea kwa jina la Yesu, na maisha yako yakafanikiwe kwa jina la Yesu.
Ila tukubaliane jambo hili, usirudie kuiba.
Haitojirudia.
Iwe ni hapa au mahali wasiojulikana watakushughulikia. Na ukijisikia kuja kuabudu, karibu.
Asante.
Wanaelewa? Hapa jamani, mkimuona ameokoka ni mwenzetu. Kama pembe kale kalimpitia jamani, tumsamehe kama pembe. Kanini? Kama pembe. Umeoa kwanza kijana?
Hapana.
Kijana uokoke, uokoke vizuri. Humu ndani kuna mabinti, mabinti wamo humu. Jamani, hata mwisha hela za koki. Michael, nimefurahi kukuona bwana.
Asante.
Usirudie tena, unasikia?
Ndio.
Hautarudia kabisa.
Tarudia tena, nakiri mbele ya madhabahu.
Hautarudia tena.
Sitarudia.
Amen. Jamani, mpigeni makofi. Jamani, tumemsamehe. Nani atanunua koki sasa? Atakayenunua koki 12,000 na atanunua?